Are we all there? Wote tumefika huko? Naomba wewe ambaye hujafika ufike. Rumi sura ya 8 mstari wa, tutasoma kuanzia ule wa 26. Hallelujah. From verse 26. The word of God says, nitasoma kwa Kiingereza alafu no, nisome kwa Kiswahili alafu nitasoma pia kwa Kiingereza. Na usijisikie vibaya ninaposoma kwa Kiingereza kwa sababu nilishatangaza kwamba mwaka huu mtakuta nafundisha kwa Kiingereza, naongea Kiingereza. So usijisikie vibaya. Hii inanisaidia mimi kama mtumishi kuhubiri Kiingereza ili na baadaye watu wa mataifa mengine ambao hawasikii Kiswahili wanasikia Kiingereza waweze pia kusikia kile ambacho tunahubiri. Haleluya. Sababu sina mkalimani. Ningekuwa na mkalimani ningesema okay, nitaongea Kiingereza alafu mkalimani atatafsiri kile. Lakini pia na mimi mwenyewe kama mtumishi nanizoeza Kiingereza. Maneno ya Kiingereza ya kibiblia yanaanza kuzoea ulimi wangu. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Haleluya. Kwa tutasoma kwa Kiswahili alafu tutakwenda kusoma kwa Kiingereza. Anasema ile verse 26, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Sema kadhalika Roho Mtakatifu hunisaidia udhaifu wangu. Alafu anaendelea pale mbele anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Haleluya. Kwa moja ya madhaifu yetu ambayo tunayo ni kwamba hatujui kuomba jinsi inavyopasa. Sasa jinsi inavyopasa maana yake nyingine ni kwa tafsiri ya kwamba jinsi inavyompendeza Mungu, jinsi inavyoweza kumpa Mungu akafanyeje, akasikia maombi yetu. That is another meaning of it. I'm trying to transcribe what is really written here. Hallelujah. Alafu anasema, narudia tena, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Remember when wale wanafunzi, disciples of Christ, at one time they asked him, kuna muda walimuuliza, tuombeje basi? Then he had to teach them sala ya Baba yetu. Remember that prayer, eh? Sala ya Baba yetu. Akasema mnapoomba ombeni hivi, semeni Baba yetu wa mbinguni. Maana pale anawafundisha kuomba jinsi ipasavyo. Haleluya. Na ndio maana ukitafakari ile sala utakuta anaanza kumuinua nani? Mungu. Anaanza kukutambulisha nani? Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anamsifu nani? Anamsifu Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hauji duniani, unakuja ndani ya nini? Ya mioyo yetu. Na maana sema ufalme, Yesu anaambia ufalme umo ndani yako. Ufalme umo wapi? Ndani yetu. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Yaani anaposema mapenzi yako yatimizwe, maana yake anafunua ni namna gani tunapaswa kumwomba Mungu kwa mujibu wa mapenzi yake, ayadhihirishe kwetu. Haleluya. Kwa hiyo anasema lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa the problem is watu wengi tumetumia huu mstari lakini hatujaelewa maana yake. Roho Mtakatifu haanzi kuomba na muda aanze kuomba kabla wewe ufanyeje? Uombe. Kwa unapoomba wewe, maana yake unamruhusu Roho Mtakatifu kuomba kwa kuugua kusikoweza kufanyaje? Na ndio maana unaweza ukaomba ukafika kwenye level fulani ukakuta huombi kawaida tena, ama unajiona kama umenyanyuliwa, ama unajiona kama haupo. Maana pale anayeomba ndani yako ni nani? Kwa lazima umruhusu Roho Mtakatifu aombe ndani yako kwa kuingia kwenye maombi. Sasa unapokuwa unakodoa macho, maana yake you are stopping the Holy Spirit from praying within you. Kuomba kutokea ndani yako unamzuia. Maana unaponyamaza wewe, yeye anakuwa hana hatua, kwa sababu hatua yako ya maombi, hatua yako ya matamshi inamsogeza na kuanza kukupa wewe neema ya yeye kuomba ndani yako.
Sababu ni neema Roho Mtakatifu anapoomba ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio pale inakuwa uombi tena kwa akili yako. Na ndio pale unapoomba unakuta unaletewa vitu vina drop, kinatupwa kimoja baada ya kingine, kinatupwa. Wewe ulikuwa umepanga prayer point zako 7, alafu unaingia kwenye maombi, unapokuwa umekwenda deep kwenye maombi unakuta zile prayer point uzitumii tena. Unafuata kile ambacho kinakuja, unaona anadondosha na hiki, anadondosha na hiki, anadondosha na hiki. Ukija kumaliza yale maombi utagundua prayer point zako hazipo. Lakini sio kama hazipo, zipo, ila Roho Mtakatifu amekupa kuziombea kwa jinsi nyingine kama apendavyo nani? Mungu. Anasema hapa hatujui kuomba kama ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yaani ule kule kuugua kwa Roho Mtakatifu, you cannot explain it or express it in any other ways. Kwa hiyo anasema mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho. Okay, Roho unayoiona pale ni herufi gani? Sasa naomba nifundishe tena kidogo. Roho unayoiona pale ni kwa herufi gani? Herufi kubwa. Kwa hiyo anayechunguza mioyo hapo anakuwa ni nani? Hawezi kuwa tena Roho Mtakatifu. Na ndio maana nimesema hapa nitafundisha. Haleluya. Kwa sababu watu wengi hii mistari wanaisoma alafu hawaelewi maana yake. Hawezi kuwa tena Roho Mtakatifu. Anakuwa ni nani? Kwa hiyo anayechunguza mioyo ni nani? Ni Mungu. Anaijua nia ya nani? Usisome unavyojua wewe, soma kwenye Biblia. Tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3. Nasi na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sasa anaposema na yeye aichunguzaye mioyo, huyo ni nani? Is it the Holy Spirit or God himself? It's God himself. Ni Mungu mwenyewe ndio anayechunguza nini? Ndio anayechunguza nini? Sasa huyu Mungu anaijua nia ya nani? Ya Roho nani? Ya Roho nani? Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Mungu anaijua nia ya Roho Mtakatifu. Na nia ya Roho Mtakatifu ni ipi? Kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa kufanyeje? Soma hapo, kwa kufanyeje? Kwa kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio nia ya nani? Hayo ndio mapenzi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Siku zote mapenzi ya Roho Mtakatifu ni kuwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Kwa Mungu anajua. Sasa Roho Mtakatifu ni roho ya nani? Kwa Mungu ni anazungumziwa nani hapa? Sasa hiki ndio problem inapokuja hapa. Mungu anasema mimi naijua nia yangu kwamba watakatifu wote wataombewa ninavyotaka mimi. Kwa anayeomba ni nani? General anayeomba ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa ni mapenzi ya Mungu kutuombea hata sisi. Na ndio maana tunasema Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima uelewe unapoingia kwenye maombi, maana yake unamuingiza Mungu kwenye nini? Kwenye kuomba. Sasa kama uombe maana yake nini? Unamzuia Mungu asifanyeje? Asiombe, na asipoomba maana yake hayatimizi nini? Mapenzi yake. Kumbe tunapoomba hapa kule mbinguni hata malaika wanaomba. Sababu ni mapenzi ya Mungu waombe, kwa sababu sisi tumeingia kufanyaje? Kuomba. Sasa if you are not praying, kama hutaki kuomba, kama hutaki kusali, wenzio tunasali hapa, wewe umenyamaza kimya, maana yake unamzuia nani? God. I'm explaining this to you so that you understand what you are really doing if you're not praying. Na kuelezea hiki ili uweze kujua nini unakifanya kama uombi. Na ndio maana nimesema lolote utakaloiomba hapa, omba amini kwamba hili nimeliomba, kwa sababu umeomba pamoja na nani? Pamoja na Mungu, kwa kupitia nani? Roho wake Mtakatifu. Na unaloomba amini linakuwa. Haleluya. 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 Kwa anasema ilivyo huwaombea watakatifu. Kwa hiyo Mungu anaijua nia ya roho yake kuombea watakatifu kama apendavyo nani?
Mungu. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi. Mungu anafanya kazi na watu gani? Sema, kwa kuwa ninajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na mimi nimpendaye katika kunipatia mema, kwa maana nimeitwa kwa kusudi lake. Hallelujah. What does this mean? Hata leo kuwepo kwako hapa ni kwa kusudi la nani? Kuja kwako hapa maana yake uko tayari kufanya kazi pamoja na nani? Sababu umemwonyesha unampenda, umeacha kila kitu, umekuja wapi? Hapa. Maana yake nini? Umemwonyesha Mungu unafanyaje? You love him. Na ndio maana hapa anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wanaompenda. Do you love God? Do you love God? Do you love God? Nakuuliza, do you love God? Unampenda Mungu? Unampenda Mungu? Unampenda Mungu? Mpe moyo wako leo. Mpe moyo wako leo. Mpe akili yako leo. Mpe kila kitu chako leo. Mpe. Then utamuona. Mpe ili afanye kazi na wewe. Mpe ili abomoe hiyo misingi na wewe. Mpe ili abomoe hizo madhabahu na wewe. Mpende leo ili afanye kazi pamoja na wewe katika kuharibu kazi za nani? Za shetani. Just love him. Just love him. Sema just love him. Mwambie jirani yako just love him. Just love God. Just love Jesus Christ. He shall work with you. Mwambie tena, he shall work with you. He shall work with you. Mwambie tena, show him your love. Mwambie tena, show him your love and affection. Mwambie tena, show him your love and affection. He shall show you his love. Atakuonyesha yeye sio dhalimu. Uko tayari kufanya kazi na Mungu? Uko tayari kufanya kazi na Mungu leo? Andaa moyo wako. Haleluya. Tunakwenda kufanya kazi na nani? Na nani? Kwa sababu tumempenda. Na kwa kuwa tumempenda, anasema yeye atafanya kazi na sisi. Anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sisi tumempenda Mungu. Atafanya kazi na sisi leo. Haleluya. Haleluya. Atafanya kazi na sisi mwaka huu 2020 ngapi? 23. Atafanya kazi na sisi Mungu. Alafu anasema wampendao katika kuwapatia nini? Mema. If you are delivered. If you are delivered, ukifunguliwa, maana yake mema ya Mungu yamedhihirika na kuthibitika katika maisha yako. Kwa sababu umefanya kazi pamoja na nani? Kwa atakupatia nini? Atakupatia nini? Mema. Mema ni pale utakapoona kwamba vitu vyako vimefanyeje? Vimefunguka. Maisha yako yamefanyeje? Vifungo vyako vimefanyeje? Nira zako zimefanyeje? Let me tell you something. Sometimes, ngoja nikwambie kitu. Kuna muda, kuna dhambi, kuna makosa, kuna uovu unaweza kuwa umeufanya. Alafu kafikiri umeutubia na imemalizana na ile toba. Yet hujamaliza bado. Kumbe hujafanyaje? Hujamaliza bado. Na hiki kitu kitakusurprise sana. Kuna aina ya toba ambayo utaifanya itafuta uovu wako. Uovu ni mambo ambayo watu wanatenda wapi? Sirini. Umeelewa eh? Sasa kwa kadri ulivyotenda sirini na kwa kadri ulivyotenda, toba yako lazima iwe kwenye kiwango kile kile ili kuweza kumeza kile ulichokitenda. Na ndio maana kwenye Yeremia anasema na alimsikiliza Gideon anatubu, lakini hakusema yaliyo sawa. Hakusema anatubu amefanya nini. Kwa hiyo umetubu, Mungu amesikia umetubu, lakini kwa sababu hujasema umefanya nini, shetani bango lake analiinua tena. Kumbe toba lazima iwe na viwango fulani na depth fulani. Na ndio maana kuna watu mmetubu alafu kuna tabia bado zinawarudia.
Na ndio maana anasema pale, alafu ukishamaliza kutubu, sawa, huendea uovu wako kama farasi aendavyo kasi vitani. Yaani anazungumzia ile spidi ya wewe kurudi kwenye nini? Kwenye uovu wako, kwa sababu kuna chembe chembe umeziacha. Kwani sisi tulioishi Iringa kule tukiwa na matekenya yale, matekenya mafunza, tunapoyakamua tunasema usipokamua vizuri inatokea nini? Semeni, msijifanye mmekuja mjini huku mmesahau. Tunaamini yanafanyeje? Yanaongezeka. Sababu inakuwa kama vile umeyachezea, unaambia mimi nawatoa, pale ndio unakuta yanaongezeka. Kwa hiyo kuna uovu lazima tujue namna. Sasa tunapomruhusu Mungu aombe ndani yetu, atakwenda kugusa vile vitu ambavyo tukivifanyia kazi. Atatuelekezea kwenye toba ambayo itagusa kila kona ya vitu vilivyojificha kwenye maisha yetu. Na baada ya pale tutayaona mema ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa kikubwa ni kumruhusu Mungu afanye kazi kupitia sisi leo. Na tutafanya toba. Toba bado kuna mlolongo mrefu wa toba leo, na watumishi Mungu awape hekima na neema. Twende tuguse hivyo vitu. Sasa anasema katika kuwapatia nini? Mema. Yaani wale walioitwa hapa leo. Sisi tuliopo wapi? Hapa leo. Kwa kusudi la nani? La Mungu. Je, uko hapa kwa kusudi la Mungu? Na usikae hapo kategemea mtumishi. No. Usikae hapo kategemea nini? No. Fuata haya maombi ambayo yatafanyika hapa. Omba. Ukiomba ni sawa sana kuwa umeshamuona mtumishi Yesu Kristo mwenyewe amekuhudumia. Huna haja ya mtumishi yoyote. And this is what we are going to do today. Hallelujah. Hallelujah. Anasema maana wale aliowajua tangu asili. Sema maana mimi aliyenijua tangu asili alinichagua tangu asili nifananishwe na mfano wa Yesu Kristo mwana wake, ili yeye Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Haleluya. Haleluya. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Unafahamu maana ya kuitwa tangu asili? Na ndio maana kuna watu wengine hii duniani hata uwahubirie vipi hawezi kuiona mbingu. Kuna kuitwa tangu nini? Asili. Hili ni neno gumu sana kwa watu wengi sana. Remember one thing. Mungu ameumba kila alichokiumba, amekiumba kwa kusudi lake. Amekiumba kwa kazi yake maalum. Hata wanadamu aliowaumba, amewaumba kwa kazi yake maalum. Wengine wameumbwa lakini destiny yao haiwi mbinguni. Na hili ni neno gumu sana kwa watu wengi. Haiwi mbinguni. Na uharibifu mkubwa zaidi ukatokea baada ya anguko. Sababu kabla ya anguko mpango wa Mungu ulikuwa ni tofauti kabisa. Lakini baada ya anguko, sio tena anguko la nane. Sio anguko la nane. Hivi nyinyi mnafikiri anguko lilianza na Adam? Anguko lilianza na nani? Malaika, Shetani, Ibilisi. Malaika, Shetani nani? Malaika mkuu, Shetani nani? Ndio alianza kufanyaje? Ukwanza wewe. Kwa alipoanguka yule tu, mission, kila kitu, ratiba za Mungu zote zikabadilika. Naye akaja akatafuta kufanyaje? Na ndio maana ni tabia ya watu walioanguka kutaka kuangusha wengine. Ni tabia. Yaani wewe una tabia fulani, alafu unamwambia na mwenzio kwa nini na wewe usiwe hivi? Ile roho inayokufanya wewe umwambie kwa nini na wewe usiwe hivi ni roho ya Ibilisi. Sio kama umeelewa? Na ndio maana Ibilisi kuna muda akitaka kukupiga lazima akushawishi. Lazima afanyeje? Akushawishi, akuletee mtu, akufanyeje?
Akushawishi, kwa sababu ni tabia yake, kwa sababu yeye alianguka, ni tabia yake kuangusha wengine. Sasa usiwe sehemu ya kuangusha wengine. Haleluya. Na ndio maana hata katika huduma humu unakuta kuna msichana mmoja analala na wanaume watatu, wanne, watano kwenye same kundi. Kuna kijana mmoja analala na wanaume wawili, wanawake wawili, watatu, wanne, watano katika same kanisa. Yule anachofanya ni kazi ya nani? Ni kazi ya Ibilisi. Kwa hiyo ni mtendakazi wa nani? Ni mtendakazi wa nani? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya anguko, haikuanza na Adam, lilianza na nani? Na Shetani. Na Shetani naye akamwangusha nani? Mwanadamu. Are we together? Are we together? Are we together? Tuko pamoja. Sasa anasema na maana wale aliowajua tangu asili, maanake tangu asili aliwaita. Ndio maana anasema Paulo anasema Mungu aliniita tangu tumboni, maanake alilifunua kusudi lake nilipokuwa tumboni, alinitengeneza kwa kusudi lake. Na ndio maana kuna watu wabaya kwa siku ya ubaya, Mungu kawaandaa, na watu wema kwa siku ya wema. Na ndio maana katika kuumba kwake ilikuwa lazima mmoja aje amsaliti nani ili alete ukombozi. Ilikuwa lazima katika hao aliowaumba kwa kusudi lake, aliowaita tangu asili kwa speciality ya kazi zao, lazima Yuda afanyeje? Awepo. Na lazima afanyeje? Amsaliti, na lazima ajiue ili asifike wapi? Kwa Yuda hakupewa yani mazingira yalisha dictate, mbingu zilishaamua kwamba sio rahisi yule mtu kuiona nini. Kwani nikupe mfano mmoja tu. Kuna watu wanafanyaga budding ya miche, sio? So wanachukua miembe hii, miembe ya zamani wanaipanda, sio? Inachipua, alafu wanachukua mwembe wa kisasa wanakata ile ya mwembe wa zamani, alafu anabandika mwembe wa kisasa pale, sio? Lakini ule unaobandikia sio mwembe. Kwa nini hutaki? Utaanza kuupa sababu, hauzai, unachelewa kuzaa, si unafanyeje? Lakini si mwembe. Kwa nini umeuharibu? Alafu ule mwembe utakuwa ukifika umri fulani unaanza kuoza, na unapoanzia kuozea ni pale ulipouungia. Maana yake unakataa kile kilichoko juu, kinakataliwa. Kwa hata hao watu wa namna hiyo, hata uwapandie neema kiasi gani, hata uombeke, kuna siku tu watatapika vyote, watavitupa nje. Na ndio maana ile miembe baada ya muda fulani huwaga inakufa. Miti ya budding mara nyingi baada ya miaka kadhaa inakufa yenyewe. Tena unakuta tu wenyewe mveje, kwa sababu pale ulipounga panakataana. Kama wewe umekuja juu yangu, lakini wewe hutaki kuwa juu yangu, ondoka. Mimi na nyamaza huku chini na wewe kufa. Kuna watu hawako destined kuingia wapi? Don't worry. Wale aliowaita tangu asili, amewajua tangu asili, aliwachagua tangu wafananishwe na mfano. Maana yake hao aliowaita wakimwona tu Yesu hivyo wanamtaka, kwa sababu wamefanyaje? Amewachagua tangu asili na wamefananishwa na nani? Au wafananishwe na mfano wa nani? Wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ndio maana kuna watu ukienda kuambia habari za Yesu wanasema huyo Yesu ni nani nipate kumwamini? Yule ujue amechaguliwa tangu. Alafu kuna mwingine unakwenda anakwambia mimi huyo Yesu simtaki, bora niende kuzimu. Nataka niende kwa shetani. Anakwambia hivi sikioni. Niache niende kwa shetani, nampenda shetani. Shetani ndio mkuu. Akikwambia hivyo unafanyaje? Unakimbia. Na kweli akifa anaenda kwa nani? Kwa sababu hakufananishwa na nani? Na mwana. Wote tuliofananishwa na mwana tutamfuata nani? Mwana. Tutatenda kama nani? Mwana. Tutaiomba kama nani? Mwana. Yani kila kitu kitafananishwa na nani? Na mwana. Sababu tumeitwa tangu.
Na nenda kajivunie hicho leo kwenye maombi kwamba nimeitwa tangu nini? Nimefananishwa na nani? Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumeveje? Ndio kufanana kwenyewe huko. Haleluya. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita. Sema na mimi aliyenichagua tangu asili akaniita, na kwa kuwa aliniita akanihesabia haki, na kwa kuwa nimehesabiwa haki amenitukuza. Haleluya. Ukihesabiwa haki unafanyaje? Ndivyo ulivyo wewe uliyemwamini nani? Sasa umefananishwa na nani? Na mwana ambaye ni nani? Na Yesu alishafanyaje? Alishatukuzwa. Alishahesabiwa haki akatukuzwa. Na wewe umehesabiwa haki na kutukuzwa pamoja naye. Haleluya. So umeelewa sasa kwa nini unatakiwa kuomba, eh? Mruhusu Roho Mtakatifu aombe ndani yako. Kila kitakachokuwa kinaendelea hapa, allow the Holy Spirit to pray inside you. Kwenye Biblia ya Kiingereza alikuwa anasema katika hizo verses tulizosoma kuanzia ile 26, anasema for we were saved in this hope, but hope that is seen is not hope. For why does one still hope for what he sees? But if we hope for what we do not see. No. Nimeenda mstari gani? 26, yeah? Yes, anasema likewise the Spirit also helps us in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groaning which cannot be altered. Hallelujah. With groaning which cannot be altered, ambayo haiwezi kutamkwa. Kwa kuugua kusikoweza kufanyaje? Kutamkwa. Anafanya intercession. Hallelujah. Alafu anasema, he says, now he who searches the heart knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. And we know that all things works together for good, and to those who love God, to those who are called according to his purpose, for whom he foreknew. Hallelujah. He foreknew, manake tangu asili alijua. Hallelujah. Hallelujah. Anasema he also predestined to be conformed to the image of his son, that he might be firstborn among many brethren. Hallelujah. Hallelujah. Sasa hili ni neno la Mungu. Tutaliishi leo, tutafanya kwa kadri ambavyo the Spirit of God shall give us utterance.